Jumuiya yetu mbele, haswa kutoka kwa sekta ya kibinafsi. Kwa hivyo mnapojua mwezi wa Novemba umeanza, na cha muhimu kabisa tuko na kikao ama business summit itakuwepo tarehe 28 na tarehe 29 mwezi huu, siku mbili kabla summit ile ya Heads of State ifanyike. Na hiyo ni lengo la kusema kwamba kama wawekezaji wa sekta ya kibinafsi tuanze kwa sauti moja na kutatua na kuona ni vipi ajenda letu kama Jumuiya ya Afrika Mashariki ni ajenda gani. Tunashukuru kwamba kweli zinafanyika, mnasikia watu wameenda TICAD Japan, Russia, Afrika, lakini hizo ni ajenda za wao kwa Afrika. Ajenda yetu kama Jumuiya ya Afrika Mashariki na wenzetu kule nje ni gani? Ndipo sasa tukasema tarehe 28, 29 tutakuwa hapa Arusha sisi wote. Hiyo ni tuseme ni summit italeta wawekezaji kutoka katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na kutoka nje kule Ulaya. Wengine wamesema wanataka kutoka Japan, waje hapa Arusha na waseme kweli kutafuta nafasi gani, ni vipi wanaweza saidiana na wawekezaji wa sekta binafsi hapa, ndio ndiposa tuone tutaseta ajenda yetu namna gani. Kwa hivyo tukasema itakuwa Arusha, itakuwa ni kongamano ama ni summit itakuwa kubwa zaidi, na kila mwaka itakuwa itafanyika na itakuwa ni rotational kila nchi, na itakuwa ni kwamba ni lengo letu kuu ni sisi tujiulize kama Jumuiya ya Afrika Mashariki ajenda yetu ni gani na wenzetu wa kutoka nje ya Afrika, na hiyo ndio itaanza na itaendelea kufanyika. Kwa hivyo tuwaulize, utafiti mnaofanya na zile hela zote zinawekwa katika vyuo inasaidia vipi, inachangia vipi katika sera za kupeleka mbele biashara ya serikali, biashara ya sekta ya umma, sekta ya private ya binafsi. Kwa mfano tunasema wale wanaotoka katika university za private ama university zote katika Jumuiya ya Afrika, wale wanafunzi wanaotoka kule wanachangia, wanatoka kweli wakiwa sawa kuchangia katika sekta binafsi, na si kama sekta binafsi tunaweza kusaidia namna gani? Collaboration, tuwasaidie wakitoka chuo, wakitoka vyuo, waanze kupata ma attachments, waanze kupata ajira, kuanza kujifunza kuona ni vitu gani zinaendelea katika sekta ya kibinafsi na watasaidika namna gani. Kwa hivyo tusiwe tu tuna industry ama sekta ya kibinafsi inafanya mambo yao peke yao na akademia wanafanya mambo yao. Ni vipi tunaweza fanya kwa pamoja? Tuone hata tunaona wakuu katika industry, viwanda vyetu, waende kwa vyuo, waende waanze kuwafunza wanafunzi, ndipo sasa yale mambo wanataka ya katika industry wawapelekee wanafunzi katika vyuo, na pia ikiwa ni walimu wetu wafunze yale mambo yanahitajika katika sekta ya kibinafsi, katika industry zetu, ndio itakuwa ni rahisi sana. Kwa hivyo ndipo leo sio tumesema tutakutana nao, na ndio kikao cha kwanza, na kila wakati tutaendelea kukutana nao, ndio tuone ni vipi tutafanya kazi kwa pamoja, ndio jumuiya yetu ifaidike.
Mimi naitwa Profesa Kaaya, ni mkuu wa chuo kikuu kishiriki cha Kilimanjaro ambacho kiko karibu na hospitali ya KCMC. Leo hapa tuna mkutano ambao unaunganisha Baraza la Biashara la Afrika Mashariki ambalo liko chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na vyuo vikuu vya binafsi. Na sababu kubwa ya mkutano huu ni kuwezesha vyuo vikuu kufanya kazi pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki hasa kupitia Baraza la Biashara la Afrika Mashariki ili elimu inayotolewa katika vyuo vikuu na tafiti ziweze kuleta matokeo ambayo yataendeleza na kuboresha viwanda vyetu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mikutano kama hii imeshafanyika kwingine ikihusisha vile vile vyuo vikuu vyote vya binafsi na vya serikali. Kwa mfano, wiki iliyopita tulikuwa Kampala, Uganda. Tulikuwa tunaongelea tena mambo hayo hayo, jinsi ambavyo vyuo vikuu vitatoa elimu na tafiti ambazo zitawezesha kuboresha viwanda vyetu na biashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wito wangu kwa jamii ni kwamba tunahitaji vile vile kufanya kazi na jamii. Huwezi kufanya kazi peke yako, lazima uweze kufanya kazi na jamii ili nao watueleze ni kitu gani kifanyike ili elimu tunayotoa katika vyuo vikuu iweze kutoa matokeo chanya yatakayoendeleza viwanda, lakini na huduma za jamii ili kuleta maendeleo katika nchi zetu.
MWAMBELA TV Online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.